Ladies and gentlemen, Amos Mazula tena. Nimekuja tena leo na tutorial nyingine mpya nzuri kwa ajili ya watu ambao bado wao wako kwenye level ya kujiendeleza kwenye kupiga kinanda. Ulishapiga kinanda una muda fulani, sasa unajiendeleza. I think hii itakufaa. And today nitakuwa tena kwenye key ya C na nitakuelekeza movement ambayo inatoka 5 kwenda 3. Niweze nikakuelekeza movement mbili ndogo lakini za muhimu na nzuri sana, na I hope utazifurahia. Zinatoka 5 kwenda 3 na namna ambavyo unaweza kuzitumia kwenye nyimbo kwa namna ya tofauti tofauti. Ni movement inatoka 5 kwenda 3. Ziko mbili. Kuna moja ambayo itakuwa ni ya kawaida. Hapo unaweza kufanyia maeneo vitu vingi sana. Mfano liko lango mo, liko lango moja wa milango. Hii movement liko lango, liko la. Kuna hiyo movement ya pili ambayo nitakufundisha ni ya hivyo hivyo, lakini inakuwa iko tofauti kidogo. Yenyewe itakuwa ni ya design hiyo hiyo. La na na na. Okay, tuanze na movement ya kwanza. Hii movement inatoka 5 kwenda 3. Naanza kukuelekeza sasa ili uweze kujua ninatoka wapi naelekea wapi. Kwenye key ya C kama tunavyofahamu, C ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, B ni 7, then unarudi kwenye C ambayo ni 1. Sasa tuna movement yetu inatoka 5, hiyo ni baseline. Ba ba ba, baseline yake ambayo inatoka 5 4 3 5 4 3. So hapa upande wako wa kushoto tutaanzia kushoto kama kawaida, unapiga tu baseline yako inatoka 5, power chord ya G, G, D na G, unashika tena F, C na F, alafu unakuja unashika na huku unashika na E, C na D. So kushoto utakuwa na hiki kitu hapa, unakuwa umerudi kwenye 3 tayari, lakini kulia utakuwa unaenda kama ifuatavyo. Kulia unashika moja ya kawaida ambayo ni C, E na G. Hiyo ni kodi ya kwanza kwenye mkono wako wa kulia. Kodi yako ya pili kwenye mkono wa kulia itakuwa ni G ambayo ina ni version ni I mean ni root version, ni first inversion ambayo inakuwa ina B, ina D, ina pamoja na G, alafu unamalizia na hii kodi hapa ina G, C na D. Ukiwa na vidole vizuri zaidi unaweza ukafanya na ukashika na E, lakini napendelea sana kushika na D alafu namaliza na G. Kwa hiyo kwa pamoja nitakuwa na kitu hiki hapa. Huku ninashika G over C, alafu nikirudi kwenye F huku nakuwa nimeshika G, alafu then narudi hapa sasa nakuja nashika hizi kodi. Kwa nimeanza na hii, nakuja hii ambayo ina F, C, F, huku nakuwa nimeshika D, D na G, alafu nakuja namaliza na huku nakuwa nimeshika E, C, D, huku kulia nashika G, C, D, G tena. Kwa hiyo inakuwa ni unaweza kutumia movement hii, unaweza kuitumia sehemu nyingi. Kwa mfano kwenye wimbo, badala ya kuanzia kwenye wimbo kwenye wewe ni mkuu watenda mambo makuu, so Badala ya kufanya hivyo unaweza ukafanya tu we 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 ni mkuu watenda mambo makuu, wewe ndiwe wa pekee. So you can do it. Ile ya pili inafanana na hii, lakini ya pili inakuwa tofauti kidogo. Ya pili inakuwa nimeshika kushoto, nashika G na D, kulia na hii ni movement nyingine ya pili. Kulia nashika F A C E, alafu nina move hiki kidole, yani I mean inakuwa nimeshika hivi, ambayo inakuwa ni G D F F A C E, na move kidole hiki huku kitoka kwenye G kwenda kwenye F. Wakati nikimove kwenda kwenye F huku nitakuwa nimefanya, huku nitakuwa nimeshika A flat, B, C sharp na F, alafu namaliza na ile kodi. Ninafanya katrill kanatoka kwenye C kwenda kwenye D. So it's be like mfano hapa unaweza kutumia pia, yani hii melody ni inatumika kwenye nyimbo nyingi. Hapa unaweza kufanya wastahili wewe Bwana, ukafanya wastahili wewe, wastahili wewe Bwana, wastahili. So movement ni hizo. Kwa hiyo unaweza ukazitumia namna tofauti tofauti. Bwana gusa, Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, vuta nisogee. Hiyo nyimbo unaweza ukapiga kwa kipande hapo. So unaweza ukatumia kadri unavyoweza kubuni mwenyewe. So I hope you get something. Na tuishie hapo kwa leo, na usisahau kusubscribe, share na wenzio pia, waambie kuna kitu kizuri kinaendelea huku, na unaweza uka comment pia kama umenielewa au hujaelewa, comment below hapo kwenye uwanja wa comment pia. Until tutakapoonana tena kwenye kipindi kingine, nikutakia wakati mwema, jifunze na make sure unakuwa. Asanteni.